Hello, habari, karibu katika channel yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na leo nimeandalia recipe ya kutengeneza rosti la samaki wa nazi mtamu sana kama hivyo unavyoona hapo katika video. Basi ikiwa wewe ni mgeni hapa, tafadhali sana na kuomba usiache kusubscribe, na baada ya kusubscribe na kuja kengele hapo pembeni usiache kuigusa ili upate notification kila ninapo upload video zangu. Moja kwa moja tukianza pishi letu la leo, katika sufuria yako weka mafuta ya kula kiasi cha robo kikombe. Yakishapata moto mafuta yako, weka kitunguu maji ulichokikata slices ndogo ndogo, na baada ya hapo wache kitunguu chako kipikike mpaka kilainike vizuri, kiwe kiasi kidogo kimegeuka kala ya golden brown. Kitunguu chako kikishaiva kiasi kama hivyo, weka pesti ya kitunguu swaumu pamoja na tangawizi kiasi cha kijiko kimoja chakula, na baada ya hapo koroga vizuri, na utawacha vitunguu vyako pia vipikike na vigeuke rangi viwe rangi ya golden brown. Ikishapikika vizuri kitunguu chako, fuatilia na kuweka nyanya ulizozisaga vizuri. Nimetumia kikwanguo kukwaruza nyanya zangu, na baada ya hapo, ikiwa nyanya zako sio za kutosha, unaweza ukaweka tomato paste. Baada ya hapo, weka viungo vyako. Nimetumia garam masala kiasi cha kijiko kimoja chakula, na vile vile nitatumia bizari ya manjano kiasi cha kijiko kimoja chakula, na chumvi utaweka kiasi chako wewe mwenyewe. Ikiwa umependa video hii mpaka hapa, tafadhali sana na kuomba usiache kuniachia like yako, na pia usiache kuniachia comment yako nzuri hapo chini. Na ukiwa na swali lolote unaweza ukanifuata Instagram ukaniuliza, pia natumia Najla's Kitchen. Basi baada ya kuweka viungo vyako vizuri, utakoroga vizuri kama hivyo unavyoona hapo katika video. Na baada ya kukoroga vizuri, weka samaki wako uliowakaanga na kuiva vizuri kama hivyo unavyoona hapo katika video. Na hakikisha unapoweka samaki wako usiachilie mwiko wako. Koroga koroga ndio samaki wako asipate kushika kwa chini kama hivyo unavyoona hapo katika video. Na ukishaona kwa chini ameiva vizuri, basi utamgeuza na upande wa juu ili apate kuiva. Lakini hapo tutafunikia kiasi cha dakika 1 mpaka 2 ili samaki apate kuchanganyika vizuri na pesti ya tomato. Na baada ya dakika kama unavyoona hapo, fungua na kisha koroga samaki wako, mgeuze na upande mwingine apate kuiva vizuri. Ukishamgeuza samaki wako, fuatilia na kuweka pilipili boga kama hivyo unavyoona hapo katika video. Na ikiwa utapendelea kuweka pilipili za kuwasha pia unaweza kuweka. Weka na dania ama kotimiri ama giligilani kama hivyo unavyoona hapo katika video. Na baada ya hapo utaweka tui lako. Nimepima tui kiasi cha kikombe kimoja. Kisha ukishaweka tui lako, koroga vizuri. Kama nilivyosema, usiachilie mkono katika kupika rosti hili ili samaki wako asipate kushika katika sufuria yako. Na baada ya hapo utafinika samaki wako ili wapate kuiva vizuri pamoja na tui la nazi. Rosti hili linaendana sana kwa ugali, vile vile linaendana sana kwa wali wa nazi, pia vile vile linaendana sana kwa kitu chochote kile utakachokupendelea kutolea nacho. Baada ya dakika zako 5 mpaka 6, kama unavyoona limepikika vizuri na lilikuwa tamu tamu sana ajabu. Naomba na wewe jaribu recipe hii nyumbani kwako, kisha nipe feedback Instagram natumia Najla's Kitchen. Kama umependa video hii mpaka hapa, tafadhali sana na kuomba usiache kulike pamoja na kusubscribe, na pia usiache kuniachia comment yako hapo chini. Asanteni na muwe na siku njema.